I told you, mimi naitwa Dani Kaboma, najua unanifahamu ila naendelea kukujuza kwamba uendelee kunifahamu zaidi na zaidi pia. Lakini hii ni exclusive interview. Nipo na katibu wa itikadi na uenezi kupitia chama cha ACT Wazalendo. Wenyewe wana kauli yao sasa hivi, shusha tanga na pandisha pia tanga.
Pandisha Tanga.
Tuna mambo mengi mazuri pia ya kuweza kuzungumza kwa sababu ni muda mrefu mimi sijapata pia fursa ya kuzungumza naye. Kwa hiyo leo nimepata bahati pia kuzungumza naye hapa, nafikiri tutapata pia fursa ya kuweza kujua mambo mengi pia zaidi. Alikuwa huko mikoani huko anatembea kwa ajili ya kampeni yao hiyo ya kushusha tanga na pandisha tanga. Kwa hiyo tutapata fursa pia kuzungumza. Ado Shaibu, Watanzania wanakuangalia sasa hivi. Jambo gani zuri ambalo nafikiri unaweza kulizungumza sasa hivi kuhusiana na hii kampeni yenu sasa hivi ya shusha tanga pia pandisha tanga? Tunaona mnazunguka pia mikoani sasa hivi katika maeneo tofauti tofauti.
Asante sana. Kwanza, shusha tanga pandisha tanga yenyewe ni muhimu sana wananchi wajue maana yake ni nini.
Naam.
Unajua jahazi linatembea baharini, na baharini ni kama mapambano, kuna matufani, kuna gharika, na ili jahazi liende vizuri linahitaji tanga.
Okay.
Tanga ni lile tambara la juu linalosaidia kuendana vizuri na mwelekeo wa upepo.
Okay.
Kwa hiyo tulisema shusha tanga pandisha tanga ni kwa sababu mapambano yanaendelea, yani chombo kile jahazi, lakini chombo cha kufanyia mapambano ndio kinabadilika.
Okay.
Sasa inafahamika kwamba Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, lakini amekuwa katika mapambano yeye na wenzake ya muda mrefu ya zaidi ya miongo mitatu sasa. Kuanzia miaka ya 80 wana mapambano yao kuhusu nafasi ya Zanzibar, kuhusu haki za Wazanzibari, na wamekuwa wakiyafanya ndani ya CCM. Sasa wakapishana mwelekeo na Chama cha Mapinduzi. Maalim Seif Sharif Hamad mwishoni mwa miaka ya 80 akafukuzwa, na yeye mwenyewe alisema sijutii na wala sitaomba msamaha. Kwa hiyo akaondoka katika CCM, maanake ameshusha tanga la CCM. Alafu mwanzoni mwa miaka ya 90 akapandisha tanga la kwanza. Walianza na Kamahuru kule Zanzibar, baadaye ilisema kwamba huwezi ukawa na chama cha upande mmoja tu. Kwa hiyo ndiyo ikazaliwa Chama cha Wananchi CUF. Kwa hiyo ikawa ndiyo tanga jipya, na mapambano mengi yakaendelea, mapambano ya haki ya Wazanzibari, mapambano ya makabwela wa Tanzania wakishirikiana na wapambanaji wa huku bara. Sasa mwishowe wameingia tena kwenye mgogoro. Kauli mbiu yao ni ile ile kwamba mapambano yanapaswa kuendelea. Unachoweza kubadilisha ni jukwaa tu la kimapambano. Kwa hiyo tanga limeshushwa, maana yake wameondoka ndani ya Chama cha Wananchi CUF, wamekuja ACT Wazalendo, lakini dhamira ni ile ile tu kwamba mambo yale waliokuwa wanayapigania, nafasi ya Zanzibar katika muungano, Zanzibar itambulike kama taifa huru, Tanganyika litambulike kama taifa huru, na nafasi ya wabia hao wawili katika muungano iwe sawasawa katika muungano, yanapaswa kuendelea. Hiyo ndiyo falsafa nyuma ya shusha tanga, pandisha tanga, safari iendelee. Sasa umeniuliza mambo mazuri, mimi nitayataja upesi mambo mawili.
Okay.
Sisi tumelala kama chama kinachochipukia, tumeamka kuwa chama kikuu cha upinzani Zanzibar. Hilo ni suala la kwanza, kwamba pale Zanzibari tumeenda pale tukafanya ziara Pemba na Unguja, tumepata wanachama waliojiorodhesha 125,000 wanataka kadi. Hapa nilipo mwenezi kichwa kinaniuma, tunapeleka kadi Zanzibar hazitoshi. Kwa hiyo hata huko wamezidi kiwango, wamekuwa wengi sana.
Kwamba wanachama wanazidi kujiunga.
Lakini pia matawi yote, na mimi ni mtu ninayejiheshimu, siwezi kuongopa, matawi yote yaliyokuwa ya Chama cha Wananchi CUF Zanzibar yote, narudia tena, yamegeuka kuwa matawi ya ACT Wazalendo. Na chama cha siasa ni watu. Unapopata wanachama kwa malaki na unapopata matawi, maanake unakuza mtandao wa nini? Wa chama. Ndugu yangu Arifa huwa wanamtania na sisi tunamtania. Siasa ni maisha. Arifa ni katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF.
Na mwanasiasa mkongwe wa muda mrefu, huwa tunamtania kwamba amekosa tawi la kuweka bendera, kaweka bendera kwake kwenye miti mlimao, kwa sababu ana tawi official analoweza kuonesha kwamba hili ni tawi la wananchi CUF, katibu wa tawi, mwenyekiti, na hapa pana kizimba chake cha kuweka bendera. Kwa hiyo kule Zanzibar tumefuta na hilo.
Okay. Labda kabla hujaenda mbali Ado Shaibu, nataka nifahamu pia hapo hapo umezungumzia kwamba sasa hivi Zanzibar imebadilika rangi. Sasa hivi Zanzibar tena chama kikuu cha upinzani ni ACT Wazalendo.
Naam.
Lakini bado hatujafika katika kipindi kile cha uchaguzi na kuona sasa baada ya ule uchaguzi ni kipi chama kikuu cha upinzani, kwa sababu tunafahamu kama CUF imeweza kukaa Zanzibar kwa muda mrefu, na sidhani kama kiurahisi urahisi sana kwamba inawezekana kwamba wanachama wa CUF wote wakatoka kutokea chama cha wananchi CUF na wakaja ACT. Labda kwa kipi hasa unahisi kwamba ni tayari nyinyi sasa hivi kujipa kwamba nyinyi ndio chama kikuu cha upinzani kwa Zanzibar, au kwa ipi ambacho labda wanachama ambao wanaokuja?
Chama ni wanachama, wanaoenda kupiga kura ni wananchi. Mtaji wa kwanza wa chama cha siasa ni wanachama wake, alafu wanafuatia wapenzi na wakereketwa ambao hawana kadi, alafu wanafuatia wananchi wa kawaida.
Okay.
Kwa Zanzibari population yake, ukishapata wanachama laki na zaidi, maana yake unao uhakika wa kujiita sasa wewe ndio chama kikuu cha ushindani kwa CCM.
Sio kama baada ya uchaguzi sasa, baada ya uchaguzi kupita na kujua kwamba mmepata toto ipi ambayo inaweza kuwasababishia nyinyi mkawa ni chama kikuu cha upinzani kwa upande wa Zanzibar.
Dan, Zanzibar inafahamika. Yaani maeneo mengine yanaweza kuleta mjadala. Zanzibar inafahamika. Zanzibar wana ajenda yao. Wala Zanzibar sio kwa sababu ya CUF. Uelewe vizuri kwamba hata wenyewe kabla ya CUF walikuwa na chombo chao wamekiunda. Ni sheria tu hizi za muungano ndio zimewakwaza. Wanayo ajenda yao ya ukombozi wa Zanzibar. Yeyote yule anayeyumbisha ajenda ya ukombozi wa Zanzibar hawezi kuwa nayo, hata kabla hatujapata wanachama malaki. Yeyote yule, kwa maoni yangu, shida ambayo CUF imeipata kiini chake ni Zanzibar. Haya ni maoni yangu kwamba dola imeona Maalim Seif tumemshughulikia chaguzi tofauti tofauti toka 95 anashinda. Tufanye nini? Tumvurugie chombo chake. Kwa hiyo huu mgogoro wa ndani ya CUF ukiutazama kiuchambuzi, shida ni Zanzibar. Wazanzibari hawawezi tena kuunga mkono CUF kwa sababu ni chombo kilichovurugwa kwa ajili ya matumaini yao. Ndio maana haikushangaza kuona malaki wanakuja, kuona mikutano yetu ikihudhuriwa kwa idadi kubwa. Lakini lingine nikupe siri, wanasiasa wa Zanzibar wanafahamika, waliowahi kuwa mawaziri Zanzibar wanafahamika, waliowahi kuwa wabunge Zanzibar wanafahamika, walioijenga CUF Zanzibar wanafahamika kwa majina. Mi Zanzibar nawapenda kitu kimoja, nimekwenda Pemba, wanafahamiana kwa nasaba. Wewe ni mtoto wa mzee fulani, baba yako fulani, tawi lako fulani, mchango wako fulani. Alifa alikuwa mbunge Gando, namtolea mfano, anafahamika mchango wake na heshima yake ya kisiasa ya saizi inafahamika kwamba iko chini, kwa maoni yangu. Kwa hiyo angalia Maalim Seif alipokuja kuchukua kadi hapa alisindikizwa na akina nani? Alafu unitajie katika wanasiasa wa Zanzibar ni nani amebaki nje ya ulingo? Ni watu wa kuokota wawili watatu. Unazungumza mtu ambaye yeye mwenyewe alikuwa katibu mkuu, naibu katibu mkuu wake yuko naye wa bara na visiwani. Unazungumza mtu ambaye wajumbe wa baraza kuu lile la kabla ya mgogoro 99% kule Zanzibar wako pamoja na yeye. Sasa unapata shida gani kusema hiki chama hakitokuwa cha kikuu? Nitakupa mfano mwingine mdogo. CUF ilikuwa inaendeshwa na wanachama. Ofisi zake zote za wilaya kwa sehemu kubwa zimetokana na wanachama. Ofisi zake maalum, ofisi ya katibu mkuu Pemba, ofisi ya chama pale Vuga na kadhalika, ziko ofisi za wanachama. Kama kweli hatujashika nafasi ya CUF, kwa nini wanachama wale wote, unielewa hapo, ukiacha Mtendeni na ofisi nyingine moja, wote wamezikabidhi ofisi zao wote, wilaya zote Kwa ACT Wazalendo. Sasa CUF itabaki wapi ndugu Dani? Kwa Zanzibar tujadili bara.
Moja ya kauli kubwa sana ambazo aliwahi kuizungumza Ado Shaibu, nakumbuka huko nyuma wakati mgogoro wa CUF ukiendelea, niliwahi kufanya naye, nafikiri ilikuwa ni moja exclusive zile za mwanzoni mwanzoni zile, nilimuuliza yeye anauchukuliaje mgogoro wa CUF. Ado Shaibu alinijibu kama ifuatavyo. Aliniambia kwamba mgogoro wa CUF uachiwe kwa wanakafu wao wenyewe, na anatamani mgogoro wa CUF uishe ili siasa iweze kuendelea. Leo tunamuona Ado Shaibu yule ambaye tulikuwa tukimsikia kwamba alikuwa anatamani mgogoro wa CUF uishe ili kwamba siasa ziendelee. Leo ameamua kurudi upande wa Maalim na anasimama sasa hivi kama ni mtu ambaye anamsapoti zaidi Maalim kwa sababu Maalim amekuja ACT sasa hivi. Nataka aniambie ile kauli ambayo yeye alizungumza siku za nyuma wakati tunafanya hiyo exclusive. Leo Maalim ametoka amekuja ACT. Je, angeenda sehemu nyingine angeweza kuzungumza hivi ambavyo leo anazungumza, au anazungumza kwa sababu Maalim tayari yuko ACT? Kwa hiyo ina maana kwamba ni mtu ambaye yuko kwao, kwa hiyo kwa chochote kizuri wanaweza wakambeba wao kama wao.
Nashukuru sana Dan. Kwanza yako mambo mawili. Sisi ni marafiki wa struggle za watu wa Zanzibar. Hilo ieleweke na rekodi ziko safi kabisa. Sisi tumesema tutasimama katika upande wa haki bila kujali haki hiyo ipo kwa nani. Nitakupa mifano miwili. Mfano wa kwanza, sisi tulikuwa na mgombea urais Zanzibar, lakini baada ya ndugu Jecha kuvuruga uchaguzi wa Zanzibar, tulitoa msimamo kwamba hatutoshiriki uchaguzi wa Zanzibar. Na kiongozi wetu wa chama alikwenda mbali akasema ndugu Shein si rais wa Zanzibar, na kitendo kilichofanyika kupokonya will ya watu wa Zanzibar ni uhaini. Kwa hiyo ilikuwa ni position ya kwanza ambayo ilikuwa very bold tuliitoa katika chama chetu. La pili, nitakupa mfano. Kiongozi wetu wa Zanzibar, makamu mwenyekiti, alifanya conspiracy, alifanya njama na viongozi wengine wa chama ikiwemo mgombea wetu urais wagombee katika uchaguzi wa marudio. Chama chetu kikachukua hatua kubwa sana ambayo haijawahi kuchukuliwa na chama chochote. Tulimfukuza katika nafasi yake makamu mwenyekiti Zanzibar kwa sababu tu amekwenda kinyume na msimamo huo madhubuti wa chama. Kwa hiyo sio kwamba sisi tuko na Maalim Seif, sisi tupo pamoja na yao. Kwa hiyo naweka rekodi sawa kwamba sisi na struggle za watu wa Zanzibar tuko nao sambamba muda mrefu. Na mimi naamini katika kuchagua vyama, moja ya jambo lililowasukuma ni ile imani ya kwamba chombo tunachokwenda kujiunga nacho ni chombo sahihi cha kimapambano kwenye struggle za watu wa Zanzibar. Kingelikuwa ni chombo ambacho kina walakini katika mapambano ya ukombozi wa watu wa Zanzibar, wasingekuja. Hiyo wameona hapa tupo comfortable. Zitto anaongelea Zanzibar all the time kuhusu nafasi maalum ya Zanzibar katika muungano. Sasa kuhusu mgogoro wa CUF, kwanza mgogoro umekwisha. Yaani mgogoro wa CUF umekwisha. Sisi tulitoa tamko, ilikuwa sio position ya Ado, ni position ya kamati kuu kwamba CUF imo katika dimbwi la mgogoro na CUF nafasi yake katika ramani ya upinzani Tanzania inafahamika, nafasi yake katika mikoa ya kusini na pwani na baadhi ya mikoa mingine ya bara inafahamika, nafasi yake katika Zanzibar inafahamika. Kwa hiyo kwa wakati huo ilikuwa bila CUF hauwezi kuzungumza kuhusu upinzani madhubuti, yaani hatuwezi kwenda peke yetu bila CUF. Kwa hiyo dua kubwa wakati huo ilikuwa kwamba CUF imalize salama mgogoro wake, ishughulikie mambo yake vizuri, katiba ya CUF itamalaki, taratibu za CUF zitamalaki, mgogoro ufanye nini? Ufike mwisho. Position yetu ilikuwa hivyo mpaka mwisho. Hakuna rekodi utasema sisi tumeingilia, tumevuruga mambo ya nini ya CUF. Ila tuligundua sisi mwishoni, baada ya kufanya tafiti zetu, kwamba huu mgogoro wa CUF una nature yake ya kipekee sana. Kuna dalili za wazi za dola ama kutia mkono wa moja kwa moja ama kuupendelea upande wa mwalimu wetu wa uchumi Profesa Lipumba. Na ushahidi huo, mimi Lipumba na mheshimu, Hauhitaji ushahidi wa taabu sana kuutafuta kwamba matendo, kwa mfano, nitakupa mfano mmoja, matendo ya jeshi la polisi kuelekea mkutano mkuu wa CUF unakupa ushahidi hata wa mtoto mdogo kujua hapa kuna walakini, na matendo ya baada ya kwamba Maalim amekuja kujiunga ACT yanakupa walakini. Nianze na matendo kuelekea mkutano mkuu wa CUF. Kuna zuio la mahakama kwamba mkutano huu usiendelee kwa sababu unaathiri mwenendo wa kesi. Watu wamehangaika kwenye kila level ya polisi, including kwa IGP. Hakuna hatua zinachukuliwa. Na polisi wale ambao walipaswa kwenda kuzuia mkutano ndio walioulinda. Hii inaleta walakini. Lakini jingine nitakupa ushahidi. Sisi tulikuwa na mkutano hapa Dar es Salaam, PR Stadium. Jeshi la polisi limekuja linasema tunauzuia mkutano. Hoja iko wapi? Wanasema Civic United Front watakuja kuvamia hapa, tunazo taarifa za kiintelijensia. Na anayesema hivyo ni kamanda Mambo Sasa, kanda maalum Dar es Salaam, mtu wa jeshi la polisi ranki ya juu kabisa. Wewe una taarifa kwamba CUF watakuja kutuvamia, kwa nini usiwakamate CUF? Kwa nini hao watu ambao mna taarifa hatuoni hata mkiwaita kuwahoji? Ina maana saa hizi CUF amekuwa mtoto pendwa wa dola anayedekezwa kwa viwango vya daraja la juu. Kwa nini mambo haya sikupe wasiwasi kwamba tumekwenda Tunduru hivyo hivyo? Mimi nilikuwa kwanza Tanga tunaambiwa hivyo hivyo, tunazuiwa. Hoja patazuka mgogoro. Mgogoro upi? Tumekwenda Tunduru, mimi nilikuwa mpaka Tunduru, OCD anatuambia CUF nao wameomba mkutano wao na nyinyi mmeomba mkutano, mlianza nyinyi CUF wakafuata, sasa italeta tafulani.
Wapi ni Tunduru?
Hiyo ni Tunduru. Tafulani gani? Maana Kambaya naye alikuja Tunduru, ndugu yangu Kambaya.
Okay.
Kwa hiyo matendo haya ukia summarize kwa ujumla wake na mwenendo wa mambo jinsi ulivyokuwa unaenda katika shauri la CUF, ilikuwa inatoa dalili kwamba pana mkono wa dola. Labda CUF wenyewe wanaweza kudispute, lakini mimi na chama chetu kilijiridhisha kwamba hapa pana mkono wa dola kwa njia ya kuinusuru struggle ya CUF.
Ni kumchukua Maalim sasa.
Sio Maalim, ni kwenda na haki. Yaani kuna muda ukiwa una taarifa unawaachia watu wamalize jambo lao. Ukipata taarifa ukawa huna upande, mtu yoyote asiyekwenda na upande wa haki ni mnafiki. Narudia tena, mtu yoyote ambaye anafahamu kwa ushahidi kwamba haki inahujumiwa na yeye akasema sina upande, ni mnafiki. Kwa hiyo sisi tulijiridhisha kwamba haki inahujumiwa katika sakata la Maalim Seif na Profesa Lipumba, tukachagua upande wa haki.